Yes, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena kwa mara nyingine tena naleta biashara hapa. Nyumba bwana inauzwa milioni 110, iko Mbagala Chamazi Magengeni, kama unavyoona full zege. Kutoka stendi mpaka hapa ni dakika 3 tu kwa miguu. Barabara safi kabisa ya zege mpaka getini.
Hai mambo. Safi mambo.
Kama unavyoona mdau wangu, barabara kubwa kabisa, nyumba ina vyumba vinne vyote master. Pia ina frame mbili za maduka.
Uko poa?
Inauzwa milioni 110. Iko Mbagala Chamazi. Ngoja tuingie ndani tupate kuona mazingira ndani jinsi yalivyo.
From Dar es Salaam.
Nyumba safi kabisa mdau wangu, nyumba ni kubwa. Haya, sasa hii ndani ya fence kama unavyoona ina space kubwa kabisa, nyumba ni mpya, haijakaliwa.
Hapo Kenya.
Haijakaliwa kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 110 kama unavyoona mdau wangu.
Mimi nipo TZ. Nipo TZ.
Nyumba ina space kubwa, nyumba ina fence, imezunguka fence kama unavyoona.
Tanzania, Tanzania TZ.
Ngoja tuende nyuma huku tuone mazingira ya nyuma ya nyumba.
Yeah.
Hii nyumba imezungukwa fence mdau wangu. Kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu, iko Mbagala Chamazi Magengeni, jirani kabisa na stendi, dakika 3 kwa mguu.
Nipo hapa Tanzania Masaki.
Kama unavyoona hivyo mdau wangu.
Masaki, Masaki, Masaki.
Space kubwa kabisa. Nyumba ina umeme, pia ina maji.
Wanapoka
Nyumba ina maji na yanatoka kabisa.
naendelea vizuri.
Anaposema yanatoka ni kwamba yanatoka kama unavyoona mdau wangu. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, vyote ni master bedroom, sitting room, dining room, jiko, public toilet na store.
Ndio. Unaosha vyombo.
Yani nyumba imekamilika kila kitu, wewe ni kununua na kupiga deki na kuhamia tu. Nyumba ina kisima cha maji. Kama unavyoona mdau wangu, twende ukaone kisima cha maji. Hiki hapa ni kisima, kama unaona iko ni kisima cha maji.
Oya vipi? Nakwaje?
Iko ni kisima cha maji. Ina tenki kabisa la maji, hii public toilet.
Ah, fresh mwana maisha vipi?
Na huko juu kuna tenki la maji. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ina kisima kabisa cha maji.
Eh?
Yani ukinunua nyumba huhangaiki na mambo ya maji tena.
Kama kawaida niambie kilichoka
Nyumba ina umeme, ina maji, ina vyumba vinne vyote ni master bedroom, ina sitting room, dining room, jiko, public toilet.
Eh? Ah, nipo Chamazi mwanangu.
Mwambungu Broker nakuletea kazi hapa mdau wangu. Njoo Mbagala Chamazi uikague. Kwa thamani ya shilingi milioni 110.
Poa pamoja mwanangu.
Yes, naingia ndani ya nyumba. Na hii ni sitting room. Hii sitting room, sitting room kubwa kabisa mdau wangu kama unavyoona. Hii sitting room. Hii hapa ni dining. Hii hapa dining room. Kutoka dining room huku naenda jikoni. Hili ni jiko kama unavyoona mdau wangu. Jiko safi. Na hii ni store. Hii ni store. Hii nyumba bwana ina vyumba vinne vya kulala, viwili ni master bedroom. Yes. Chumba cha kwanza hiki ambacho ni master. Yes. Kama unavyoona chumba cha kwanza hicho master. Chumba cha pili ambacho nacho master bedroom. Unaona muda wangu. Master cha pili kwa. Na vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room, jiko, store, public toilet. Yes. Ukienda huku chumba cha tatu. Chumba cha tatu nacho ni master. Umeona muda wangu? Chumba cha tatu master hicho. Naenda chumba cha nne. Chumba cha nne nacho master, yes. Na vyumba vinne vyote master bedroom. Yes. Vyote vina choo vya mkaa, mabomba, vimekamilika kila kitu. Vyumba vinne vyote master bedroom. Yes, sitting room, dining room, jiko, public toilet. Nyumba ina ramani nzuri. Ndani na kona kona nyingi tu za kutosha. Kwa thamani ya shilingi milioni 110. Milioni 110 tu. Namiliki nyumba safi kabisa mdau wangu. Asanteni sana.